Jioni njema mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo unapozidi kutizama runinga ya Ebru. Karibu sana kwenye taarifa zetu, na hizi hapa ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia jioni ya leo. Nzomo ahukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani baada ya kukiri mashtaka. Maseneta wataka uchunguzi kufanywa dhidi ya waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kuhusiana na sakata ya ardhi ya Ruaraka. Wengineko, waziri wa leba Ukur Yatani aapa kukabiliana na wahalifu wanaowanyanyasa kingono watoto.
But the law is very clear. In situations where a child is identified, they are normally taken to homes. They are normally taken to institutions that's going to take care of their welfare, including health, make sure that the children are kept in good condition.
For Tinsley, who is in a wonderful position.
Na michezoni, wingu la simanzi limetanda nchini kufuatia kifo cha bingwa wa dunia wa mbio za mita 400 Nicholas Bett. Karibu mtazamaji, andamana nami hadi tamati. Jina langu ni Busara na Aman, na anayetupa taarifa hizo kwa lugha ya ishara ni Joyce Wairimu. Mahakama katika kaunti ya Makueni imemhukumu kifungo cha miaka 12 Daudi Nzomo aliyenaswa katika video akimpiga mkewe. Akitoa uamuzi huo, Jaji James Mwaniki anasema uamuzi wake umejiri baada ya ushahidi kubainisha kuwa ni hulka ya Nzomo kujihusisha na mizozo ya kinyumbani mara kwa mara. Jaji Mwaniki aliongeza kuwa kando na Nzomo kutumikia miaka 10 gerezani, atatumikia miaka mingine miwili chini ya ulinzi wa afisa wa magereza. Awali Nzomo alipofikishwa mahakamani alikiri shtaka la kumpiga mkewe. Alikamatwa wiki jana baada ya video yake kuenea mtandaoni, swala lililosababisha mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji kuagiza kukamatwa kwake. Na mtazamaji, tukiachana na hayo, tuangazie taarifa ya tanzia ambapo wanaspoti nchini na hata Wakenya kwa ujumla wamezidi kutuma rambirambi zao kwa familia ya bingwa Nicholas Bett ambaye amefariki hii leo kutokana na ajali ya barabara, wakielezea jinsi bingwa huyo alikuwa kielelezo bora na ambaye juhudi zake zilichangia pakubwa kuweka Kenya katika ramani ya michezo duniani.
Tinsley, who is in a wonderful position.
Bingwa huyu wa dunia Bett alikuwa katika safari kwenda kumtembelea rafiki yake wakati gari lake lilipogonga tuta barabarani na kubingiria mara kadhaa. Haya yanajiri siku mbili baada ya Bett kurejea kutoka mashindano ya ubingwa wa riadha Afrika mjini Asaba, Nigeria. Kamanda wa polisi Nandi Patrick Ombani alithibitisha kuwa Bett alifariki papo hapo wakati wa ajali hiyo. Ikumbuke kuwa Bett alijiondoa kwenye mashindano ya mita 400 yaliyokamilika Jumapili ya wiki jana kule Asaba, Nigeria, kutokana na jeraha katika mbio ambazo ndugu yake Aaron Koech alishinda nishani ya dhahabu katika mbio za mita 400 kupokezana vijiti akimaliza nafasi ya 4. Bingwa huyu alipata umaarufu mwaka 2015 wakati alishinda medali ya dhahabu kwenye mashindano ya riadha ubingwa wa dunia mjini Beijing. Wakati huo Kenya ilichukua nambari 1 duniani alipoweka historia kuwa mwanariadha wa kwanza Mkenya kunyakua nishani ya dhahabu.
Clement in second place and Capello in third, 48.02. Well, for all
Tangu wakati huo amekuwa akisumbuliwa na majeraha, lakini alikuwa na matumaini ya kurejea tena mwaka ujao wakati mashindano ya dunia ya riadha ya IAAF yatakayoandaliwa Doha, Qatar.
it was a good race at 48.01 to beat Kerron Clement.
Wakenya wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto walituma rambirambi zao kwa familia ya marehemu bingwa Nicholas Bett, wakieleza jinsi alivyochangia pakubwa kuiweka Kenya kidedea mwa ramani ya michezo bara Afrika na hata duniani. Marehemu Nicholas Bett amefariki akiwa na umri wa miaka 28. Ameacha mkewe Gladys Bett na watoto watatu. Davis Mberia, Runinga Ebru, Michezo.
Naam, bila shaka ni taarifa ya kusikitisha na Mungu azidi kuwapa faraja familia, marafiki na Wakenya kwa ujumla kwa kumpoteza bingwa huyo. Moja kwa moja tusonge mbele ambapo idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI pamoja na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC wana miezi mitatu kuchunguza kuhusika kwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i pamoja na katibu wa kudumu katika wizara ya elimu Belio Kipsang kwenye sakata ya Ruaraka ambapo serikali ilipoteza shilingi bilioni 1.5. Kando na Matiang'i na ama kando na ripoti ya Matiang'i na ripoti iliyowasilishwa kwenye bunge la Senate inapendekeza mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri kuchunguzwa na baadaye kushtakiwa iwapo watapatikana na hatia.
Baada ya miezi ya kuchunguza sakata ya Ruaraka, hatimaye bunge la Seneti limetoa ripoti yake kuhusiana na utata wa ardhi ya Ruaraka. Kamati iliyokuwa ikichunguza utata huo ikipendekeza idara ya mwendesha mashtaka ya umma DPP, mkuu wa mashtaka ya jinai DCI pamoja na tume ya kudhibiti ufisadi nchini EACC kufanya juhudi kurejesha shilingi bilioni 1.5 zilizolipwa kwa kampuni ya Afrison na Newland kama fidia ya ardhi ya Ruaraka. Katika kipindi cha mwezi mmoja ujao, hatimiliki ya shamba hilo inapendekezwa kurejeshwa kwa msajili wa mashamba serikalini. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i pamoja na katibu wa kudumu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang wametakiwa kuchunguzwa kwa kupuuza ripoti iliyosema kwamba ardhi ya Ruaraka ni mali ya umma na kusababisha serikali kulipa shilingi bilioni 1.5 kwa mfanyabiashara Francis Mburu. Kadhalika, kamati ya Seneti iliyokuwa ikichunguza sakata hiyo inapendekeza malipo ya shilingi bilioni 1.7 yaliyokuwa yalipwe kwa Francis Mburu kusitishwa mara moja.
The information, and it is the opinion of the committee that I seek information on the conduct of some.
Mfanyabiashara Francis Mburu amekuwa akidai deni hilo kutoka kwa serikali baada ya kampuni yake kulipwa shilingi bilioni 1.5 kati ya shilingi bilioni 3.2 ambazo walikuwa wamekubaliana na serikali kama fidia ya shamba hilo.
Hiyo pesa. Where is this person who is invisible that is the owner of the land? Where is he?
Shule ya upili ya Ruaraka pamoja na shule ya msingi ya Drive-In pamoja na makazi ya GSU yamejengwa kwenye ekari 13.7 za ardhi ya Ruaraka. Ripoti hiyo inaendelea na kudokeza kwamba wanafunzi na walimu wa shule ya upili ya Ruaraka pamoja na shule ya msingi ya Drive-In wanafaa kulindwa dhidi ya dhuluma ambazo huenda zikatokana kutokana na mapendekezo ya ripoti hiyo. Wamiliki wa kampuni ya Afrison na Newland pamoja na kampuni ya Whispering Palms wanapendekezwa kuchunguzwa kwa kudai fidia ya shamba hilo. Wizara ya Ardhi aidha imejipata pabaya huku ikitakiwa kuchunguzwa kwa kuzembea katika kutoa hati miliki ya shamba hilo linalodaiwa kuwa mali ya umma. Gladys Mungai, Mwanga wa Ebru.
Shukran sana Gladys Mungai kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba bunge la kitaifa limeahirisha zoezi la kujadili ripoti ya uchunguzi kuhusu sukari ghushi hadi hapo kesho. Haya yanajiri huku mwakilishi wa wanawake kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga akiwasilisha bungeni hoja ya kufanyiwa marekebisho kwa ripoti hiyo pamoja ama kamati ya pamoja kuhusu uagizaji wa sukari bandia, akiwataka mawaziri wawili pamoja na wasambazaji wa sukari ghushi kuachiliwa ama kuchukuliwa hatua za kisheria. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba na taarifa zaidi.
Hatima ya ripoti ya uchunguzi dhidi ya sukari bandia nchini Kenya kwa sasa inasalia mikononi mwa bunge la kitaifa. Ripoti hiyo hadi sasa imegeuzwa kuwa mchezo wa paka na panya, huku Wakenya wakisubiri kwa hamu na gamu mapendekezo yake na iwapo mapendekezo hayo yatatekelezwa.
The report was laid on in front of the House on Wednesday last week. There has been a bit of issue surrounding alterations, as you are already aware. That issue was sorted, and this report is now due any time in front of at the floor of the House.
Sugar, the persons who own the sugar that has been found with mercury and other heavy metals, as has been enumerated in the report, those persons should not just, it should not just be an investigation.
Baadhi ya wabunge wanasema kuwa kamati ya pamoja ya kilimo na ile ya biashara na viwanda inayochunguza sakata ya sukari bandia imelala kazini na kuwa itakuwa vigumu kwa Wakenya kupata haki. Wanasema kuwa liwe liwalo, lazima mawaziri waliohusika kwenye sakata hiyo wakachukuliwa hatua za kisheria.
There's the original report. Then now we hear of another report that has been altered. So we are wondering what kind of report are we going to receive in Parliament? So even if this report came, I think it will just be shut down.
We cannot be a house where we make reports, we sign resolutions, and then somebody somewhere alters them.
The House has a right to do whatever it pleases with the report, either to do amendment, one amendment or another, or to totally reject it. That is,
Kabla ya kufanyiwa marekebisho, kamati ilipendekeza hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya mawaziri Henry Rotich wa fedha, Aden Mohamed aliyekuwa waziri wa biashara na viwanda kabla ya kuhamishwa kwa wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo Willy Bett. Aidha, ripoti iliyowasilishwa bungeni baada ya kufanyiwa ukarabati ilipendekeza mawaziri hao kuchunguzwa zaidi.
I think members who are saying the report should be thrown out should understand that this is a report. 38 members of parliament have sat for almost 2 months on public resources doing this work. Because my own view is those who are saying throughout the report probably are not happy with some of the people who have been indicted by that report.
How would he allow sugar to come in and kill our factories? How would he rush to give out money? Because we have IFMIS, to give out money to buy the land that belongs to the government.
Ili kuziba mianya kuhitilafiana kwa ripoti hiyo, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga sasa amekaza nati kwa ripoti hiyo.
But the amendments we are moving is to tighten the noose a bit further. Instead of saying that these people should be investigated, I feel there's nothing more to be investigated. The committee has already done their investigations. They found where the loopholes are. So action should be taken.
any other member is at liberty to bring amendment that will be debated at the floor of the House. But as far as I'm concerned, I'm not aware of any major changes to this document.
Iliibuka kuwa matamshi ya vipenge fulani kwenye ripoti iliyowasilishwa bungeni yalitofautiana na ile wanakamati waliokuwa wakichunguza walitia sahihi, na sasa haijulikani ni nani hasa aliyefanya mabadiliko haya na ilikuwa kwa ruhusa ya nani. Ni sukari yenye utamu lakini yenye sumu ambayo hadi sasa imezua mjadala mkubwa katika bunge la kitaifa, ambapo wanachama katika kamati ya pamoja ya kilimo na ile ya biashara na viwanda kufikia sasa wasikizani kuhusiana na mapendekezo ya kuwachukulia hatua za kisheria maafisa wakuu serikalini. Kinachosalia ni iwapo Mkenya wa kawaida ataweza kupata haki. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi hii leo imemkamata aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero kwa madai ya ubadhirifu wa fedha na utumiaji mbaya wa afisi alipokuwa mamlakani kipindi cha mwaka 2013 hadi mwaka 2017. Kidero ambaye sasa amezuiliwa katika majengo ya EACC anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho na wenzake wengine saba ambao wamekuwa wakichunguzwa na maafisa wa kijasusi katika kitengo cha EACC kwa muda sasa. Inadaiwa Kidero alitumia maafisa katika wizara mbalimbali kufuja fedha za umma, na saba hao ni Evans Odhiambo Kidero ambaye ni gavana aliyekuwa gavana Nairobi, Lilian Wanjiru Ndegwa aliyekuwa katibu wa kaunti ya na Jimmy Mutuku aliyekuwa mhasibu mkuu, kuna Stephen Ogaga aliyekuwa afisa wa fedha, Luke Mugo Gatimu mkuu wa fedha Nairobi, Maurice Ocheng Okere mkurugenzi mkuu wa wizara ya fedha, Gregory Mwakanongo mwanachama kamati ya fedha, John Githua Njogu mkurugenzi wa kampuni ya Ngurumani na Grace Njeri Githua ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Ngurumani. Na sasa moja kwa moja ningependa tuungane na mwanahabari wetu Eric Munene ambaye anazidi kukita kambi katika majengo ya EACC ambapo Evans Kidero anadaiwa kuzuiliwa. Moja kwa moja ningependa tuungane naye kwa njia ya simu atujuze hali ilivyo kwa sasa.
Naam, asante sana Naman. Kama ninavyosikia umesema, umewaeleza watazamaji wetu ni kwamba ni kweli kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero amezuiliwa hapa ndani katika makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi na maadili EACC. Na kulingana na taarifa hiyo ambayo imeandikwa na afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Halakhe Waqo, ni kwamba watu hao wameletwa hapa kwa sababu ya mashtaka ambayo yanawakabili, mashtaka ambayo yanatia ndani ubadhirifu wa fedha na kutumia fedha za umma vibaya na ufisadi pia. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mawakili wa Evans Kidero kutia ndani Apollo Mboya wamezuiliwa pia hapa nje, hawajaweza kumwongelesha Kidero mwenyewe ambaye alikuwa gavana. Wanahabari pia wako hapa wamekita kambi, wanangoja kuona jinsi mambo yatakavyokwenda. Kwako Naman.
Bwana Eric, labda unieleze, je, kando na Kidero, je, nani mwingine amekamatwa? Je, hao wengine 7 wako pamoja naye ama bado hawajatiwa nguvuni?
Yule ambaye tuko na uhakika kabisa ni aliyekuwa gavana Evans Kidero, kwa sababu nimezungumza na wakili wake, mmoja wa mawakili wake Apollo Mboya, ambaye amenieleza kuwa yuko hapa, na hao wengine ambao umewataja kutia ndani Lilian Wanjiru Ndegwa, Jimmy Mutuku Kiamba, Gregory Mwakanongo, pia ndani pia Steven Ogago, Luke Mugo, Morris Ochieng, John Githua na Grace Njeri. Hatuna uhakika kwamba pia wako hapa ndani, na pia kuna makampuni mawili ambayo naona yametajwa kwenye ripoti hiyo ama ripoti hiyo ambayo imeandikwa na afisa mkuu mtendaji wa EACC, wakuu wa kampuni ya Lodwar Wholesalers Limited na Ngurumani Traders Limited. Ripoti zinasema kuwa pia wao huenda kuwa walijishirikisha na ubadhirifu wa fedha za umma wakati Kidero alikuwa gavana wa Nairobi, lakini tutaweza kuwahakikishia watazamaji wetu ikiwa kuna wengine ambao wamekamatwa ama wanazuiliwa hapa EACC baada ya kuhakikisha kwamba ni kweli wako hapa. Lakini kwa sasa tunaweza sema na uhakika kuwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero yuko hapa.
Naam, shukran za dhati Eric Munene kwa taarifa hiyo, na bila shaka mtazamaji popote pale ulipo, ili kupata taarifa hii kwa kina, basi usende mbali, mwendo wa saa 3 utakuwa unaipokea taarifa hii kikamilifu. Na kwa sasa tuangazie masuala ya siasa, ambapo kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesisitiza umuhimu wa kuwepo kwa upinzani nchini licha ya kushirikiana na serikali. Akihudhuria mkutano wa mrengo wa vijana wa chama hicho, Mudavadi anasema ipo haja ya kuvumilia maoni pinzani. Aidha, amesema yapo masuala ya kitaifa yanayohitaji kushughulikiwa kwa kina. Alan Ochanda anaarifu.
Tangu kukutana kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga na kuwekwa kwa maelewano ya kisiasa, pamekuwa na dhana kuwa upinzani ulimezwa na hivyo kukosa sauti. Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, ambaye pia alikuwa mdau mkuu katika upinzani kama kinara mwenza, bado anasisitiza umuhimu wa upinzani nchini.
By the way, there are some people who are thinking that if you are in opposition, you are not patriotic. You know, it's beginning to grow. Watu wanasema, wewe uko upande gani? Akisikia uko opposition anasema, oh, you are not patriotic. My friend, why was the constitution created? Opposition is an integral part of this country. In fact, you are unpatriotic if you try to kill the opposition.
The opposition must never die. In this regard, we hail the firm stand that our party leader, His Excellency Musalia Mudavadi, has taken as Kenya's new paragon of democracy.
Upinzani ulionekana kuvurugwa punde tu Kenyatta na Odinga walipoingia ndoa ya kisiasa, kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula akitemwa kama kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti na hata kusababisha yeye kutishia kuutaliki muungano huo wa upinzani. Wadadisi wa kisiasa hata hivyo wamekuwa wakihoji kuwa kuingia makubaliano na serikali kusiwe sawia na kifo cha upinzani, msimamo anaounga mkono Mudavadi.
That you can even support a good idea, but you do not have to force yourself to troop to the government to say that you are supporting that idea.
To govern the country, Jubilee needs the goodwill of all Kenyans. Such goodwill can be enjoyed without opposition parties and leaders scrambling in government.
Ikizingatiwa Mudavadi amekariri mara si moja kuwa ni sharti jina lake liwe katika debe la urais mwaka wa 2022, anasema yapo masuala muhimu ya kitaifa ya kujadiliwa kabla ya wakati huo kuwadia.
There are many issues to talk about. Public debt, which is a big problem, the level of unemployment, the corruption issues, the insecurity in certain parts of this country. So these are very, very serious issues. The lack of food, the lack of medicine in our hospitals, the way we are seeing devolution in certain areas being frustrated.
Mudavadi ameyasema haya akizindua rasmi mrengo wa vijana wa chama cha ANC katika juhudi za kukiimarisha anapojiandaa kuwania uongozi wa taifa. Alan Ochanda, Mwanga wa Ebru, Nairobi.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya watoto milioni 150 kote duniani huhusishwa katika visa vya udhalilishaji, unajisi na uuzaji wa watoto miongoni mwa visa vingine. Wizara ya Leba ikishirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayoangazia masuala ya watoto katika jamii yameungana katika kongamano la kwanza la International Child Protection kuvumbua mikakati ya kumlinda mtoto katika jamii haswa barani Afrika.
Well, because of the challenges in our society, we've seen very, very many cases of maladjustments and maltreatment of the children, abandoning of children, some as old as 1 week old, some even on delivery, some children are even stolen. There are a number of cases where unfavorable situation. But the law is very clear. In situations where a child is identified, they are normally taken to homes. They are normally taken to institutions that's going to take care of their welfare, including health, make sure that the children are kept in good condition and allocated to a children's home until they either get their parents to adopt or a guardian, but they are fully taken care of. And
Na moja kwa moja mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Isiolo ambapo wakazi wa eneo la Ngeremara katika kaunti hiyo ya Isiolo wamelalamikia unyanyasaji na utumiaji nguvu kupita kiasi unaodaiwa kutekelezwa na polisi wanaoendeleza operesheni ya kurejesha mifugo iliyoporwa. Viongozi katika eneo hilo wamelaumiwa kwa kusalia kimya kuhusiana na madai hayo. Dennis Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Wakazi hao wanasema licha ya kuwa operesheni hiyo itawasaidia baadhi yao kupata mifugo iliyopotea, wanasisitiza haja ya polisi kutekeleza operesheni hiyo kwa mujibu wa sheria, huku wakiwataka viongozi katika kaunti hiyo kuingilia kati. Veronica Akiru ni mmoja wa waathiriwa anayesema kufuatia misururu visa vya mashambulizi yanayohusisha ufiatulianaji risasi na vilipuzi, wengi wa wanawake wajawazito wamepoteza ujauzito wao, huku wengine wakipoteza makazi yao pamoja na mifugo.
Kina mama hapa, kuna wale hata wametoa watoto, wale mwenye alikuwa na mimba ya mwezi 5 ndio hiyo ametoa watoto, wale watoto wachanga, saa hii watoto ni wagonjwa, watu wamepoteza macho, tumepoteza mali mingi sana. Unakuja kwa boma wakati kwa sababu anatuanzia saa 5 anatukimbiza, ile kuku imebaki nyumbani imeenda, watoto wa mbuzi ndio hiyo wameenda.
Katika ziara yake ya kutathmini hali eneo hilo, gavana wa kaunti ya Isiolo Mohamed Kuti anasema kuwa hasara kubwa imetokana na ujeuri wa baadhi ya wakaazi wanaodinda kushirikiana na kutii amri za maafisa wanaoendeleza operesheni hiyo.
Kitu muhimu ambaye nimejua kutoka kwa hiyo siku ni kwamba hawa viongozi tuliongea na tulirudi kwa county commissioner tukasema ng'ombe itakuja, watu wasipigwe, lakini hakukuwa na dalili yoyote na hiyo ng'ombe. Lazima pia tuseme ukweli, si ndio? Tuliita, tunatuma, hata nilituma facilitation nikaambia waende waingie huko ndani walete hiyo ng'ombe, at least tuonekane iko dalili. Tulirudi mara nyingi mpaka serikali wakaona sisi ni waongo.
Baadhi ya wakaazi akiwemo mkaazi Margaret Lopulo wanasema operesheni hiyo imesababisha hasara kubwa, huku shughuli za masomo zikilemazwa katika shule kadhaa kwa muda wa mwezi mmoja sasa.
Kama hujadungwa na miba hutasikia uchungu. Ndio sisi sasa, lakini tumedungwa, tumesikia uchungu. Usione kama natoa meno, uone kama nacheka. Saa hii Dr. Kuti umetinyamasia, unajua sisi hapa tuko na ndege juu.
Aidha, katika operesheni hiyo iliyodumu kwa muda wa wiki mbili imesababisha vifo vya maafisa watatu na kumjeruhi kamanda wa polisi kaunti hiyo Manase Musyoka anayezidi kupokea matibabu. Dennis Otieno, Mwanga wa Ebru.
Na mtazamaji, tumetoka katika kaunti ya Isiolo moja kwa moja tuangazie taarifa za biashara ambapo chama cha wafanyabiashara nchini kimeziomba sekta nyingine za kibinafsi kushirikiana ili kuwafikia ajenda nne kuu za serikali. Wakuu wa chama hicho wanasema kuwa ajenda hizo zinahitaji ushirikiano wa hali ya juu kuziafikia.
Your question, we'll take one more.
Sekta ya afya ndiyo imeonekana kupiga hatua kuangazia ajenda nne kuu za serikali. Wakuu wa afya wanasema kuwa wataendelea kushirikiana na wadau wengine, hasa wale wa kiuchumi, kuimarisha afya kupitia bima ya kimataifa.
We do consider that public-private sector collaborations will need to be deepened, which will all call for a reform in our legal infrastructure, in how we have in the past viewed the PPP collaborations. And I'm glad that there is work already happening within that area.
Ipo haja ya teknolojia kutumika na kutatua changamoto zinazozikumba sekta mbalimbali nchini ikiwemo afya, na pia kutumia rasilimali zilizopo kuboresha huduma katika idara husika.
We will also be looking to ensure adequate commodity supply. And here an opportunity lies in terms of then, be it from the manufacture of pharma and other commodities which go through the pipeline. And we are doing well in terms of having pharma companies in the country, but they are not in a position to deliver competitive pharma commodities. And so there is an issue of innovation and manufacture there.
Wachanganuzi wa kibiashara wanasema kuwa serikali inapaswa kuzingatia azimio la Abuja linalozitaka serikali za Afrika kuongeza bajeti katika sekta ya afya. Hata hivyo, chama hiki kinaendelea kuhusisha sekta mbalimbali zikiwemo zile za kifedha ili kuafikia malengo haya.
We all know that by the year 2050, the population in Africa will be larger than that of India and China combined. So if that isn't an opportunity, I don't know what else is.
Kwa sasa Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yamepiga hatua katika miundo msingi pamoja na sekta ya afya barani Afrika. Victor Muturi, Safu ya Biashara.
And the Kenyan populace.
Kwa taarifa hiyo, na bila shaka ni taarifa hiyo ambayo inanipa mie fursa kupumzika kidogo, halafu tutakuwa tunarejea na taarifa za spoti.
Shabash, ujambo mtazamaji na karibu katika habari zetu za michezo saa 1 jioni. Jina langu ni Davis Mberia. Tukianza na habari kidogo ya kuhuzunisha ni kwamba bingwa wa Kenya kwa ujumla ama wanariadha ama kitengo cha wanariadha humu nchini na Wakenya kwa ujumla wameweza kutuma rambirambi zao kwa familia ya bingwa aliyekuwa bingwa wa mbio za mita 400 Nicholas Kibet kuhusiana na kifo alichopatana nacho hii leo katika ajali ya barabarani. Wanariadha hawa ama Wakenya kwa ujumla wameelezea jinsi mwanariadha huyu alikuwa nguzo muhimu katika sekta ya riadha na kuweka Kenya katika ramani ya michezo bara Afrika na hata kote duniani.
For Tinsley, who is in a wonderful position.
Bingwa huyu wa dunia Bett alikuwa katika safari kwenda kumtembelea rafiki yake wakati gari lake lilipogonga tuta barabarani na kubingiria mara kadhaa.
Ilikuwa mwendo wa saa 12:30 wakati nilisikia sauti ya gari ikigonga kwa barabara, alafu ikagonga mara mbili na kunyamaza. Nikajua kuna.
Kijana huu ni mtu ambaye tunategemea kwa mambo ya michezo. Nasema pole kwa wazazi, nasema pole kwa watoto yake. Mimi kwa niaba ya wanariadha nasema pole sana.
Kama mimi mwanariadha nasikia uchungu sana. Nikikumbuka tulikuwa tunakuja na yeye kwa ndege. Sasa tulikuwa tunapiga story na yeye, alafu benye pata ya siku moja ukisikia mtu amepoteza mwili ni uchungu sana. So it was so painful. Bett alikuwa mtu mzuri sana. Kama sasa tuseme yeye alikuwa anakimbia mita 400 ya kuruka viunzi. Unajua Kenya hatujaipata, lakini Nicholas Bett alikuwa mtu wa kwanza kupata kutuletea dhahabu kwa hiyo mbio. Sasa
Bett amekuwa mkimbiaji ambaye kila sprinter was admiring to be like Bett. He won a world championship and he was the record holder, the Kenyan record holder in adults. So he has left a big gap.
Ya kwanza, yeye ndio alitufungulia njia kwa zile short races ambao huwa hatufanyi vyema, na amekuwa ni mwanga kwa upande huo.
Tukielekea katika soka ni kwamba marefa wanaosimamia mechi za ligi kuu ya soka ya KPL msimu wa mwaka 2018-19 wameonywa kuepuka utepetevu katika majukumu yao wakati huu ligi hiyo yazidi kushika kasi katika mkondo wa pili. Kesi nyingi zinazoandama marefa kwa ulegevu wa maamuzi yasiyofaa zimeripotiwa kwa kamati kuu ya marefa wa KPL. Baadhi ya waathiriwa wa hivi karibuni kutokana na utepetevu huo wa marefa ni vilabu vya Mathare United, Bandari FC, Gor Mahia na AFC Leopards. Afisa mkuu wa masuala ya kiufundi na usalama katika KPL JMT Otieno anakubali kwamba visa vya kutosimamia mechi ipasavyo vimekuwepo, lakini anailaumu shirikisho la soka FKF kwa kutoadhibu marefa husika. Naye afisa mkuu mtendaji wa FKF Robert Muthomi anasema mikakati kabambe iko tayari kuadhibu wahusika wakuu kwenye visa hivyo ili kulizima mara moja zogo hilo. Tukisalia barani ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limewapiga marufuku ya kutojihusisha na masuala yoyote ya soka marefa 8 kutoka taifa la Ghana. Hii ni baada ya wote kupatikana na hatia kuhongwa ili kutoa maamuzi ya kupendelea katika michuano tofauti tofauti. Taarifa ya uchunguzi kutoka kwa mwanahabari raia wa Ghana Anae Aremae miezi miwili iliyopita ilifichua hali ya ufisadi katika mchezo wa soka barani Afrika. CAF imewaadhibu marefa watatu na msaidizi mmoja kutojishughulisha na masuala ya kandanda milele, nao marefa wengine watatu wasaidizi pamoja na mkufunzi wa kiufundi wakapigwa adhabu ya miaka 10. Wasimamizi wengine 14 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wamepigwa marufuku hiyo. Bila shaka mtazamaji, sitasepa kabla pia mimi kutuma rambirambi yangu kwa familia ya aliyekuwa bingwa wa mbio za mita 400 Nicholas Bett ambaye alipata ajali ama alifariki kutokana na ajali ya hapo barabarani mapema asubuhi hii leo. Kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena hapo kesho katika habari zetu za michezo nikujuze yapi yatakuwa yamejiri viwanjani. Jina langu ni Davis Mberia. Alamsiki.
Na mtazamaji, kufikia hapo pia nami sina la ziada ila kufunganya virago vyangu na kuondoka. Nasema shukrani za dhati kwa kutenga muda wa nusu saa na kutizama taarifa zetu za Mwanga wa Ebru. Jina langu mie ni Busara Naman na mtafsiri wetu wa lugha ya ishara ni Joyce Wairimu. Lakini kabla sijaondoka, nikukumbushe tu kama wewe ni mpenzi wa vipindi vya mapenzi, ukipenda soap opera, basi hapa ndipo usiende mbali, maanake baada ya muda dakika chache tu kutakuwa tunakuletea kipindi cha Kihindi kinajulikana kama Forever Yours. Usiende mbali maanake uhondo upo. Alamsiki.